So maisha ya mtu yanapimwa kwa yale ambayo anafanya kwa watu wengine. Ukiona haufanyi kitu chochote kwa watu wengine, umefeli. Ukiona haufanyi kitu chochote kwa watu wengine, umefeli. Maisha yako yanatakiwa yalete ladha kwa watu wengine. Watu wajivunie wewe. Yaani mtu akikuona wewe, yaani mtu akikuona wewe akuone kama mkombozi umetokea. Na si lazima umpe wakati mwingine, kuna muda mwingine mawazo. Usikubali mtu aumie kwa sababu yako, usikubali. Kataa, lipa gharama mtu asiumie kwa sababu yako. Yaani ukiona huyu mtu ataumia kwa sababu yangu, pambana, tafuta hekima yoyote. Ndio maana Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Yaani tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. So najua huyu mtu amenikosea, lakini kwa jinsi ninavyomjua nikimfuata nikamwambia tumegombana. Anyway, nakubali tu kwamba yaishe. Je, hajakukosea? Amekukosea, lakini unajua uwezo wake wa akili. Nikimwambia ile kosa lake, vurugu. So unaamua kunyamaza. Huo ndio ukomavu na huo ndio utu uzima. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mara baada ya kuokoka, kuna vitendo ambavyo unatakiwa kuvifanya vikubwa ambavyo hivi vinaweka alama kwenye mioyo ya watu. Yaani, okay, ngoja nitumie mfano mzuri. Ukichukua kila Watanzania 100, kila Watanzania 100, ukichukua tu kwa bila kupangilia, yani chukua tu Watanzania 100, wafanyia operation ya Watanzania 100. Kama kuna namna ya kuwafanyia ultrasound mnaita, tukiwaskani huko kwenye mioyo yao, niamini mimi, moja ya majina pendwa utakayokuta ni jina la nani? Rais John Joseph Pombe Magufuli. Uongo? Chukua Watanzania 100 mfululizo mfululizo tu. Yaani randomly. Random maana yake bila mpangilio. Yaani kwa mfano chukua tu Watanzania tu 100 hawa hapa mfululizo. Alafu angalia kwenye mioyo yao kwenye swali hili, ni rais yupi pendwa kwenye maisha yako? Katika 100 utakuta zaidi ya 50% kuna jina la mtu linachorwa huko ndani, Magufuli. Magufuli. Swali ni hili, Magufuli aliwapa chakula? Aliwapa maji? Ila kuna namna aliwafanyia vitu ambavyo wao wanaona hivi ndivyo tunastahili kufanyiwa. Mwanadamu yeyote Mungu amemuumba kukubali kuvumilia mateso, maadamu kuna maneno ya faraja anayapata. Ndivyo tulivyoumbwa na Mungu. Yaani hata kama unateseka kiasi gani, lakini kama mtu anakuambia hivi, vumilia, hayadumu, yanaisha, unapata moyo fulani na huyo mtu anakuwa ni wa maana. Na ndio maana mwanadamu ambaye ni mkiwa kuliko wote duniani sio maskini ambaye ana hela. Hapana. Mwanadamu mkiwa na ambaye ana hatari ya kupotea kwa ghafla, kwa kifo cha ghafla, mwanadamu ambaye hana mtu wa kumuelezea mapito yake. Mungu alivyotuumba ni kwamba ukilemewa uwe na mtu wa kumwambia hata kama hakusaidii kitu. Do you know wazungu wanaishi na mbwa, alafu akipita kwenye changamoto anaongea na mbwa, na mbwa hawezi kumjibu, lakini anajaribu kuelezea hisia zake. Na wengine ukizidiwa unaongea mwenyewe. Tumeomba kuelezea unayopitia, alafu sikia mtu anakuambia hivi, don't worry, yataisha. Unapata comfortability ya kutosha. Wiki hii kuna mtu mmoja akaeleza jambo lake, akawa nikamwambia usijali, haya mambo ya kawaida yapo tu. Akaniandikia message yake ya mwisho, afadhali sasa nimepumua. Imagine sijampa chochote, nimwambia tu usijali, vitu vya kawaida. Imagine neno dogo tu. Ni mtu ambaye alikuwa ashapaniki tayari, usijali, hivi vitu vya kawaida vipo na haviishi, vitaendelea kuwepo bado. Kapata moyo. So kiumbe hatari ambacho kinaweza kupotea muda wote kwa ghafla, kwa kifo cha ghafla, sio kiumbe ambacho hakina hela, sio kiumbe ambacho hakina connection, ni kiumbe ambacho hakina mtu kumuelezea mapito yake. Mimi Dennis unavyoona hivi, sio mwepesi kuelezea mambo yangu. Mimi hata nipitie nini, sielezei. Ukiona mpaka nimesema jambo langu la kawaida. Yaani yale mambo ambayo unajua haya siwezi, haya ni mazito, siwezi, sina historia kueleza mtu. Nikikueleza labda nishalishinda au la, kuna namna nimelipima nimeona la kawaida nalisema. Yale mazito simwambii mtu kwa sababu najua kuna mtu nikimwambia inamuumiza kwa ukubwa ambao si wa kawaida. So nini nafanya? Mimi naendaga kwenye maombi, naelezaga huko. So nitalia, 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 nitalia kwenye maombi huko, nikizidiwa sana, nikizidiwa sana. Nitaenda kwa mtumishi wa Mungu yoyote, nitaongea naye kwa njia ya maswali. Hivi kitokea mtu anapitia hali hii inakuwaje? Akiniambia na relate na situation yangu, baada ya hapo nimekuwa niko okay. Lakini imagine pamoja na uvumilivu wote nilionao, lakini kuna muda nazidiwa, natafuta mtu wa kushare naye. Wewe sasa, nani ambaye atakuamini akueleza mambo yake? Huna. So destiny ya mtu imefungwa kwenye mavitu magumu yanayoumiza mioyo. Na wakati mwingine unapimwa uwezo wako kustahimili mambo. Mungu hawezi kukubebesha mazigo makubwa wakati mambo madogo tu yanakupasua kichwa. Imagine kuna mtu mke ambaye amemlipia mahari, yupo naye nyumbani, Anamshinda kiwango cha kutaka kuchanganyikiwa mke. Alafu mtu anataka Mungu ampe ubunge. Mungu anakuambia mke tu amekushinda ubunge. So mtumishi ujue wanawake wewe. Kuna wanawake wanachosha, wanaumiza vichwa. Ehe. Tushaambiwa ishini nao kwa akili. So si anaumiza kichwa, eh? Tafuta akili ya kuishi naye. Mimi sina mfano mke wangu. Mke wangu akichukia anaongea, muulize kama kuna siku nishamfokeaga. Never, hata siku moja. Akiongea hapo kwanza mimi kimya tu. Kimya, taongea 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 ya moyoni, akimaliza na mimi nitaongea maneno matatu. Na ndio siongee kwa kufoka. Naongea kana kwamba niko sawa. Hapo nishatibuliwa. Yeah. Yeye ataongea hapo kwa sauti, mtumishi. Ongea. Hey, kwani nafoka? Sio nini? Anafoka hapo muda huo. Lakini kwani nafoka? Nini? Na kisha kuambiaga ukitaka umwelewe mtu akiwa kwenye hasira, jiulize. Mimi nikiwa na hasira na uwezo wa kuvumilia? Sio mimi nikamwambia hivi, mke wangu unaongea kwa sauti kubwa jamaa. Yeah, kwani nafoka? Anafoka, lakini sasa na mimi najua kwamba ni haki yake kufoka, kwa sababu hata mimi kama sio namna ya kujicontrol, niko kwenye hali ya hasira na uhuru wa kusema kwa hali hiyo hiyo anaosema yeye. Sio simhukumu, namna yake. Baba yangu mimi alikuwa na hasira kiasi kwamba yeye akigeuka kuna panga anapiga, kuna sufuria anapiga. Ndivyo alivyo. Kila mtu ndivyo alivyo. Kila mtu ana cha kwake. Kuna mwingine ukimfokea analia kama unataka kumuua. Na kuna mwingine ukimfokea, ukimvuta tu wa, ukimpiga busu mwa, hasira zote kuisha. Wewe unajua wanawake ambao wanaongea, unamvuta tu wa, mwa. Unaona sasa mimi alafu wewe ujue kuisha mpya.